Hatimaye tumempata yule mzee ambaye alikuwa amefia katika lodge pamoja na pisikali, ambapo mzee huyu alikuwa akicomplain sana katika moja ya call yake ambayo alikuwa akiwasiliana na mrembo huyo. Basi mtoto tukasikilizia, alafu tutajua kweli Januari ni noma. Mpaka mzee kadanja huyu hapo.
Tumenipa pesa ndugu yangu, hela zenyewe za saizi ndugu yangu, hebu pumzika bwana. Maana yake ukianza kunifanyia hivyo mwisho utanichukia, utanitoka. Binti awe na akili ajiongeze. Sio binti amepata basi matatizo yake yote anakurundikia wewe, sijui kodi, sijui kodi hujawahi kuambiwa hata siku moja. Unakuja kuambiwa, ulijua una kodi, nimekupa 200,000 za haraka haraka. Usitakie ujue, oh Mungu asante. Nimefanya biashara gani mpaka nimepata 200,000 hizi? Watu wanatumikia laki mwezi mzima, 60,000 mwezi mzima mpaka 50. Wewe umepata laki ndani ya siku moja tu. Kwa nini usimshukuru Mungu kalipa hivyo vitu ambavyo ulikuwa unadaiwa? Kwa nini msingefanya hivyo ndugu yangu? Ili mapenzi yetu tuyanusuru, tusiyachafue. Wewe hili unalionaje?
Sikujua kama nikwambia atakuwa hayo.
Naam?
Sikujua kama nikwambia matatizo yangu atakuwa hayo.
Ukujua kwamba
Sikujua kama nikikwambia atakuwa hayo, yatatokea hayo mambo mengine.
sindano hizo mjinga. Kwa hiyo unaona mimi kutoa laki mbili mbili haraka haraka na nini ni kitu cha kawaida. Hatuna hela za kuchezea. Kuna watoto wanataka ada, kuna ndugu wana matatizo, kuna watu wengi wana shida. Kwa hiyo hukujua hilo, si ndio? Kwa sababu ulijua nina hela mimi za kutoa.
Ndio maana nikwambia haishi.
Sasa wewe unifai, wewe hawezi kuisha, lazima wewe nikuelekeze.
Basi ndio ikawa hivyo. Hatimaye mzee wetu rest in peace. Lakini wazee wetu wenyewe mnazingua. Mnawezaje kwenda kudeti na vitoto vidogo kama hivyo jamani? Sio vizuri sana. Hebu tuacheni hizo tabia. Alafu na nyinyi dada zetu pisikali. Hebu jamani mnatulia dada nani ndugu zetu, mnatulia wazee wetu. Acheni tabia hizo, sio fresh. Basi poa, mimi na close hivi.
Sikiliza stori za Nyau.